Usiku huu Mange Kimambi ameweza kupigilia msumari kwenye kile ambacho ameweza kukizungumza Vanny Boy, ambacho amezungumza na kwamba hakuweza kumwacha Paula kwa kutaka tu, kwa maana ya kwamba aliweza kugundua ya kwamba Paula alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na tayari alikuwa amekwisha liwa. Sasa Mange ameweza kukazia msumari hapo hapo na anakwambia pia vile vile kwamba Paula ni moja ya watoto ambao kiukweli malezi yao imekuwa ni changamoto, lakini pia vile vile anakwambia Paula ikiwezekana ni kwamba amepitia changamoto nyingi ikiwemo kushare bwana yeye pamoja na mama yake. Na wote wanakwambia kama mnakumbukumbu vizuri, nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliwahi kuwa na mahusiano na Paula Wakajala, aliwahi kuwa na mahusiano na Masanja kwa maana ya mama yake na Paula, hapa namzungumzia Frida Masanja Kajala, lakini pia vile vile amekuwa na mahusiano na hata kuweza kumtumia Paula. Sasa anakwambia kwa kawaida tu hili jambo haliwezi kuwa sawa hata kidogo, na ndio maana unakuta Paula anatapatapa huku na huku, lakini mambo ni kwamba wao wenyewe walikwisha jichanganya. Lakini kuna maneno mengi zaidi ambayo yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi juzi kati pia Mange aliweza kuzungumzia issue nzima ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya ile reality show yao ya Behind the Grammy, na kusema kwamba namna ambavyo Zamaradi aliweza kumuintroduce Paula, akasema kwamba ile yote ni kutaka fedha tu. Lakini leo hii baada ya Rayvanny na Paula kuanza kuchalulana na wameraruana kweli kweli, kwa sababu ile si kitoto. Mange anakwambia mambo kama hayo yeye alikwisha yaona na alikwisha zungumza siku nyingi sana, lakini watu walimbeza. Sasa oneni mambo yanazidi kufumbuka. Watu wanazidi kuona au watu wanazidi kumwagia na siri nyingi sana ambazo zipo nyuma ya pazia. Kiukweli naweza nikasema alichokisema Mange Kimambi ni sahihi kabisa, kwa sababu leo hii Rayvanny anakuja kupitia mle mle, na hivyo watu wengi wamekuwa shocked kwamba ina maana kwamba yaliyokuwa yakizungumzwa kwamba Paula pamoja na mama yake wameweza kushare bwana, jambo hili kiukweli kiafrika tu unaona halijakaa sawa. Kwa hivyo watu wengi wanakwambia Paula design fulani inatakiwa aweze ku calm down, na hivyo jambo hili pia mama yake na Paula mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema kwamba kitu ambacho kilikuwa kikimtesa mwanae pale ambapo maneno yalikuwa yakizuka mengi kwamba yeye ameshare bwana na mama yake. Kwa hivyo leo hii Mange tena anakuja kupigilia msumali na kumwambia kwamba Paula ana tabia ambazo kiukweli hazifai, na anasema kabisa kwamba huyu mtoto ameshindikana. Ukitazama watoto wa rika lake utagundua kabisa kwamba wao wametulia kabisa. Mfano mzuri tu anakwambia kina Sonia, mtoto wa Mona Lisa, ambaye hivi sasa humsikii kabisa hata mitandaoni, licha kwamba alikuwa ameanza kujihusisha na masuala mazima ya muziki, lakini hivi sasa ameacha kabisa, na hivyo mama yake inaonekana alimkanya kutokana na upepo mbaya uliopo katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo Mange anapigilia msumari na kumwambia huenda Vanny Boy alikuwa sahihi.